Lakini mbali na fadhila alizopewa mtume wetu alayhi salatu wassalam, fadhila ambazo hawapishani juu yake Waislamu wawili, la yakhtalifu fiha ithnani, hawapishani kwenye fadhila za mtume Waislamu wawili. Kama ana fadhila, huyu anasema ana fadhila, amewashinda mitume, naam, huyu anasema amewashinda mitume. Lakini pamoja na utukufu wa daraja lake na utukufu wa fadhila alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika haki zake zilizo juu yetu sisi ambazo tutakiwa tuzifanye, ni sisi kuto kumkiuka na kumtangulia sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Haturuhusiwi kumtangulia mbele bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haturuhusiwi kujiabudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina yoyote ya ibada, ila ibada ambayo imetoka kwenye mafunzo yake yeye Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hili liko wazi, na ndio maana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walisema haya maneno, kullu ibada lam yata'abbadha ashabu Muhammadin fala tata'abbaduha, kila ibada ambayo haikutendwa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msifanye. Kwa hiyo masala ya kusherehekea mazazi ya mtume wetu katika mwezi huu, lau kweli jambo hili lingelikuwa ni ibada adhima na juu yake kuna thawab adhim, ndani yake kuna ajr kabir, basi asingelisahau Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye ambaye la khaira illa dalla al-ummata alayhi wala sharra illa hadharaha min, hakuna khairi illa alishaujulisha umma juu ya khairi hiyo, na wala hakuna shari illa alishautahadharisha umma juu ya shari hiyo. Hakuchukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka alipoikamilisha dini. Kwa lolote ambalo kwamba zama zake halikuzingatiwa kuwa ni dini, haliwezi kuwa dini baada ya kuondoka kwake abadan. Ikiwa tunakubaliana kwamba dini ni ile ambayo ameifunza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndiyo maana kwamba yeye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili aje atubainishie lipi analitaka Allah na kuliridhia, lipi halitaki Allah na kulichukia. Na yote haya ameyafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.